Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kupitia kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio nikusimulie yale ambayo yamejiri. Kuna mambo matatu ambayo yameweza kusababisha taifa la Kenya haliwezi kamwe likapiga hatua kimaendeleo chini ya utawala wa Kenya Kwanza. Mambo hayo nitakuhadithia. Rais William Samoei Ruto kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 19 Februari kuniradhi mwaka 2024 aliweza kuwachukua wabunge wake wote wa Kenya Kwanza pamoja na mawaziri wake wa serikali ya Kenya Kwanza katika kongamano upande wa Naivasha, mahala ambapo wanaangalia zile hatua ambazo serikali yake ya Kenya Kwanza wameweza kupiga na mahala ambapo wanalenga waweze kuwafikia mwaka huu. Asubuhi tuliweza kuona Bwana Ruto aliweza kukwaruzana na wabunge wa Kenya Kwanza hadi wakaweza kumheckle. Mahala ambapo alikuwa anawaambia wao sijui aliweza kutangaza kazi 5,000, yani 2,500, tayari ashapata wafanyakazi 500. And wabunge walikuwa kwani ulitangaza lini? Sio hayo tulikuwa tunazungumzia. Bwana Ruto alipokuwa ameketi kwenye kikao na mawaziri wa Kenya Kwanza, imeweza kubainika kwamba kuna mawaziri ambao kawaida yao kipindi ambapo wanakuwa ranked, kila ranking unapata kwamba wale mawaziri kazi yao ni kuvuta mkia. Hakuna siku ambayo wataweza kuleta jitihada ambazo zinaweza zikainua wizara ambayo wanasimamia. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu, hata wewe utaweza kustaajabu, ni kwamba Murkomen Chirchir dockets recorded least growth in 2023 Treasury report. Unajua kando na wizara hizi kukuwa allocated pesa, at the end of the year hizi wizara ambazo wanasimamia huwa zinahitajika angalau ziweze kuwa zimeunda pesa kidogo. Ha? Mfano kama wizara ya barabara hapa nchini ya uchukuzi, kuna zile pesa ambazo wanakusanya za kuweza kuundia vitu, yani wanakusanya kutoka kwa wananchi. Kama vile wizara ya tourism ambayo inasimamiwa naye Alfred Mutua, unakuta kwamba tourist wakikuja hapa nchini unakuta kwamba ile wizara inainuka. Sasa Waziri Murkomen pamoja na Chirchir Davis, wizara zao ziliweza kuvuta mkia, yani walikuwa namba mwisho. Na hii sio mara ya kwanza na ya mwisho wameweza kuvuta mkia. Tangia walipoweza kuchukua hatamu za uongozi, mawaziri hawa wamekuwa wakivuta mkia mpaka at times wananchi kwenye mitandao ya kijamii ama kipindi kingine unapata kwamba wananchi wakiojiwa na vyombo vya habari hapa nchini kuukuu, wananchi wanasema kwamba the only choice ambayo Bwana Ruto anaweza akafanya kuelekea kwa hizi wizara ambazo zinavuta mkia ni kufanya marekebisho, mageuzi, mabadiliko. Awatoe wale mawaziri katika wizara zile zao zenye hazimeki faida ama wenye hawaleti uchumi wa taifa la Kenya uweze kukua, awatume kuelekea kwa wizara zingine, ama awaachishe ile kazi alete wale wengine. Lakini Bwana Ruto hajawahi sikiliza hilo. Ningeomba mtazamaji wangu nikusomee kidogo tuweze kuelewa kile ambacho kinasemwa hapa hivi. The National Treasury in its medium term 2024 budget policy statement indicated that different sectors in the economy had recorded less than 3% growth in 2023. Among the sectors that recorded the dismal performance were led by CS Kipchumba Murkomen for transport and Davis Chirchir for energy. Na nielewe mtazamaji wangu, hao ndio waliweza kufunga kabisa. Na nielewa. Alafu noteworthy, the Treasury noted that despite the challenging environment, the Kenyan economy continued to demonstrate resiliency with growth performance above the global and sub-Saharan average. Unaniona mtazamaji wangu, so mawaziri wawili hapa nchini, Bwana Kipchumba Murkomen pamoja naye Davis Chirchir, wao ndio waliweza kufunga nyuma. Alafu tuko na mawaziri ambao waliweza kuchapa kazi bora kabisa, mtu kama vile Alfred Mutua ambaye anasimamia mambo na tourism hapa nchini, pamoja na huyu Eliud Owalo, wanasema kwamba wao ndio waliweza kuchapa kazi nzuri kabisa. Lakini tunataka kuangazia hawa watu ambao wanaitwa Kipchumba Murkomen wameweza kufunga pamoja na naye Davis Chirchir. Na hii si mara ya kwanza mtazamaji wangu wanafunga kwenye hiyo orodha. Unapata kwamba wao kazi yao ni kurepeat, kuvuta mkia kuelekea huko nyuma. Unajua hata kwa darasa kipindi ambapo tulikuwa tunafanya mtihani, alafu walimu wanaorodhesha kuanzia namba 1 mpaka mwisho, ulikuwa unapata kwamba yule ambaye anakaa namba mwisho alikuwa anaona aibu, anajaribu next round asonge, maybe kama alikuwa namba 30 out of 30 aende maybe 26. Kuna siku ambayo ilikuwa nursery school nimaifunga, nimaikaa nambari mwisho, nikajitahidi next term nikafanya nini? Nikasonga hatua. Lakini hawa mawaziri kazi yao ni kuvuta mkia. Hamna siku ambayo wameweza kujitahidi kuweza kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Wizara kama ya Davis Chirchir, wizara ya Petroleum and Energy, mambo na petroli yameweza kuongeza bei, wananchi wakaboycott kununua mafuta. Waziri kama Kipchumba Murkomen mwenye anasimamia transport, huyu ambaye amekuwa akikashifu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kununua generator mbovu upande wa JKIA, pamoja na yeye ndiye aliweza kuunda paa ambalo lilikuwa linavuja upande wa JKIA. Kazi yake badala ya kuweza kuleta sheria mpya ambazo zitaweza kuleta faida kupitia kwa barabara pamoja na uchukuzi hapa nchini, sekta ya uchukuzi kupitia kwa ndege pamoja na mambo mengine, kazi yake ni kuweka bajeti ambazo ziko juu, huku wananchi wakiwa wanamwambia kwamba kazi yako ni kuweka bajeti ambayo iko juu ili uweze kununua saa ya milioni 20, kiatu ya milioni 2 na kuelekea mbele. Lakini mtazamaji wangu, ni kitu gani ambacho kinafanya wabunge hawa ama mawaziri hawa kuweza kuvuta mkia? Na Bwana Ruto hata kana kwamba anakuwa advised aweze kuwabadilisha kutoka kwa wizara ambazo wanasimamia kuelekea kwa wizara zingine, hawezi akafanya hilo. Kabla hatujaweza kuangazia hilo, tafadhali chukua sekunde yako moja ukapige subscription. Ukipiga sub, chukua sekunde nyingine ulike video, bonyeza kengele, alafu uweze kuishare kuelekea kwa group moja peke yake. Na washukuru tena zaidi kwa support ambayo mnazidi kutupea. Karibu tusonge mbele. Kuna mambo ambayo yameweza kuua uchumi wa Kenya pamoja na ukuaji wa taifa la Kenya kimaendeleo. Jambo la kwanza ni kuteua mawaziri ambao wako incompetency. Badala ya kuweza kuteua mawaziri ambao wako competent, Bwana Ruto anachagua mawaziri ambao wako incompetent. Unajua nini mtazamaji wangu? Ukiweza kuangalia mtu kama Kipchumba Murkomen, ile wizara ya transport peke yake imeweza kumshinda. There was a time ile wakati wa maandamano, Nairobi Super Highway ikaweza kung'olewa kitu kidogo tu, kipindi ambapo iliweza kuwa renovated, kitu ambayo haingeweza kuchukua hata milioni 1. Bwana Kipchumba Murkomen akatuambia kwamba walitumia 700 million to renovate that Nairobi Super Highway. Nanielewa? So mambo na incompetency, ajui jinsi ambavyo inaongoza ile wizara, ndio imeweza kufanya endelea kuvuta mkia. Mambo na tribalism, favorism, Ndio imeweza kufanya hawa mawaziri hawa wameweza kufuta mkia. Ni kutoka kabila gani? Na hawa mawaziri ndio Bwana Ruto amekuwa akipewa advice kila wakati kwamba tunajua ni watu wako wa mkono. Tunajua Davis Chirchir ni mtu wako, hauwezi ukamfuta kazi. Tunajua Kipchumba Murkomen ni mtu wako, hauwezi ukamfuta kazi. Mtafutie wizara tofauti, mrushe hata kuelekea wizara ya culture, mrushe hata kuelekea wizara zingine hata za mining, uweze kuleta watu ambao ni wachapakazi katika wizara ya energy and petroleum, wizara ya transport. So mambo na favorism, tribalism, mambo kama hayo ndio yameweza kufanya mawaziri hawa wanaendelea kuvuta mkia. Jambo la mwisho ni corruption. Hao viongozi ukiweza kuangalia hawa wawili, they are corrupt. Nimekuambia kuna kipindi ambapo Nairobi Super Highway iliweza kuundwa, renovated tu, renovation. Bwana Kipchumba Murkomen akasema kwamba aliweza kutumia milioni 700 kuirenovate, kuifanyia tu karabati hivi, kuirekebisha kidogo. Akasema kwamba ametumia milioni 700. Zingine zilienda wapi? Huyu huyu Kipchumba Murkomen, there was a time huyu seneta wa Nandi Bwana Samson Cherargei aliweza kusema kwamba Bwana Kipchumba Murkomen alipewa zaidi ya 30 billion kutoka China na Mchina mmoja ili aweze kumpea contract ya kuunda mabarabara hapa nchini. Is that not corruption? Hiyo kesi ikaendaenda hivi, Bwana Ruto akaifunika. Hatujawahi sikia mahala ambapo ilienda. Siku hizi Samson Cherargei ametulia, inaonekana aliitwa kanda akapewa chake. Huyu mtu ambaye anaitwa Davis Chirchir, corruption. Unakumbuka yule mama ambaye alikuwa na yule Njeri mwenye alikuwa anauza Anne Njoroge Njeri mwenye alikuwa anauza yale mafuta ambayo yaliweza kupatikana ya 17 billion. Raila Odinga aliweza kutueleza kwamba huyu Kipchumba Murkomen pamoja na waziri wa fedha hapa nchini waliweza ku not Kipchumba, huyu Davis Chirchir pamoja na waziri wa mambo na fedha Bwana Njuguna Ndung'u waliweza kushirikiana wakapora pesa za Wakenya wakaenda kununua yale mafuta. So hawa watu kazi yao ni kuweka pesa kwa mfuko, lakini wizara zao zinaendelea kuvuta mkia. Sasa kama Bwana Ruto anatumia favorism, anatumia tribalism, anatumia incompetence kuweza kuwateua hao mawaziri, you expect tuweze kupata maendeleo? Kwa sababu Bwana Ruto aliweza kuwateua hawa watu based na ule urafiki ambao wako nao. Hakuweza kuwachagua kwa sababu wanajua kuongoza hizo wizara. Mtu kama Davis Chirchir kipindi cha Uhuru Kenyatta aliweza kuachishwa kazi kwa sababu taifa lilikuwa lina make losses na pesa fulani ziliweza kupotea. Mawaziri wengine kama vile Alfred Mutua pamoja na Eliud Owalo wakiwa wanajitahidi kuweza kufanya kazi, hawa wawili kwa kila kikao wao unapata kwamba ndio wameweza kufunga mkia. Wazo lako ni lipi?